Hiyo taarifa imenikata usemi. Kwenye sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, unaunga mkono kufungwa kwa wakuu au viongozi wa madaktari? Je, unaunga mkono kufungwa kwa viongozi au wakuu wa madaktari? Steven kutoka Nairobi anasema mbona walioiba pesa za NYS, Eurobond hawajakamatwa? Madaktari hawana kosa lolote, hiyo sio haki. Mwingine hapa anaitwa @danko_a anasema kufungwa kwa wakuu si suluhisho, wana haki ya kutetea wenzao, lakini wajue ni serikali ya mwenye nguvu mpishe. Hapa studioni basi tunaungana kwa njia moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa na Daktari Abidan Mwachi ambaye ni katibu mkuu wa KMPDU tawi la Pwani. Asante sana Daktari Mwachi kwa kuungana nasi hii leo. Hebu tueleze kwanza hisia zenu kama madaktari baada ya viongozi wenu wa kitaifa kufungwa gerezani na ni hatua gani ambazo mtachukua hivi sasa?
Asante Mashirima, natumai unanipata.
Naam, nakupata.
Madaktari kwanza, hatujababaishwa na tukio hili la leo. Ni tukio ambalo tulikuwa tunalitarajia kutoka tarehe 5 Disemba wakati ambapo tuliitisha mgomo, kwa sababu tumeishi katika hii nchi, tunajua kwamba mahakama hutumiwa na serikali ili kukandamiza na kuhakikisha kwamba wafanyikazi ambao wanalilia haki yao wamekandamizwa na hawataweza kuipata. Kwa hivyo sio tukio ambalo limetustaajabisha. Japo tu ni kwamba ni tukio ambalo lazima likashifiwe na Wakenya wote ambao wanapenda haki na ukweli.
Na hivi sasa ni hatua gani ambazo mtachukua?
Kama nilivyosema hapo mbele ni kwamba chama chetu cha madaktari kilikuwa kimeshaweka mikakati ama zile strategies za kuhakikisha kwamba mgomo huu hata viongozi wetu wakishikwa na watiwe ndani rumande ama korokoroni bado utaendelea. Na ningependa kuhakikisha kwamba hivi leo zile nyanja zote za nchi na zile region zetu zote zimeweza kufanya mikutano na zimehakikisha kwamba kutoka hivi kwenda mbele, jambo la kwanza ambalo tumehakikisha kwamba hatutafanya ni kwamba hakutakuwa na mazungumzo yoyote mpaka pindi tu viongozi wetu watakapoachiliwa. Jambo la pili ni kwamba hivi sasa tunajikagua katika sekta yetu na tunahakikisha kwamba madaktari wote hata wale ambao wako katika mahospitali za kibinafsi waweze kuungana nasi, na vile vile pia tutafanya zile ambazo zinaitwa night vigil pale korokoroni nje na kwingineko ambapo sitaweza kuzungumzia kwa sasa.
Naam, hizi night vigil mnazosema zinahusu nini haswa? Mtaenda tu mkae hapo nje ya gereza, mtafanya maombi? Ni nini haswa ambacho mtakuwa mnafanya nje ya magereza hayo?
Kila kitu ulichosema, tutaketi, tutaomba, tutalala. Maanake ni kwamba wakishika wale saba, pia sisi 5,000 ambao tuko nje ni kama pia sisi pia tumeshikwa. Kwa hivyo tutaketi pale in solidarity na wale ambao wako ndani.
Kuna wale ambao wanakubali kuwa viongozi wa KMPDU walivunja sheria. Mbona madaktari wanataka kuhisi kama wao ni spesheli?
Unajua Mashirima, hii sheria ya Kenya ni kwamba ni ile ya mwenye nguvu mpishe, kama vile ambavyo msemaji mmoja amesema. Mtu wa kwanza kuvunja sheria alikuwa ni serikali, kwa sababu kulikuwa na ile ruling au maagizo ya mahakama ya ile hakimu Mumbi Ngaru ambaye alisema kwamba serikali ilipaswa kukutana na chama cha madaktari kwa siku 15 na ikatoa makataa mengine ya siku 30, ikazidisha mpaka siku 45 na siku 90 ili kuweza kuweka mikakati na kuketi chini katika makubaliano na majadiliano. Yote hizi zilipuuziliwa na serikali. Kwa hivyo sisi tunajiuliza kama wanachama na pia vile vile kama wananchi wa Kenya hii, itakuwaje serikali ikikiuka maagizo ya mahakama hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa? Na hivi punde tu wananchi walalahoi kama madaktari wakijaribu tu kutetea haki zao na kukataa kulegeza kamba, basi wanashikwa na wanawekwa korokoroni mara moja. Na pia tukumbuke kwamba sheria ambazo mahakama inasema chama chetu kilivunja si ukweli, manake ile notisi ama maagizo ya mahakama ya leba ile ya Jaji Wasilwa ilitoa maagizo kwa bodi na wala sio chama cha madaktari. Bodi na chama ni vikao viwili tofauti kabisa, kama jua mchana na usiku. Pili, notisi hiyo ilikuwa inasema kwamba tusitishe notisi ya mgomo.
Ni vizuri kuelewa kwamba kwa wakati ambapo hayo maagizo yalikuwa yanatoka, mgomo ulikuwa tayari ushaanza, na labda wewe nieleze itakuwa vipi usitishe notisi ya mgomo ambayo ushaanza tayari? Haiwezekani.
Naam, daktari, kuna pia ripoti ambayo imetolewa na ama katika taarifa yake waziri wa afya Cleopa Mailu mapema leo amesema kuwa kuna baadhi ya madaktari ambao wamerejea katika hospitali na wanaendelea na kazi zao na kuwa pia mipango ya kuwaadhibu inaendelea. Je, ripoti hizo ni kweli?
Atueleze yeye Mailu, maanake sisi pale ambapo tuko tunajua kwamba ni madaktari wawili tu ambao wanafanya kazi, naye ni Daktari Mailu na Daktari Muraguri, na sio kazi ya huduma ya afya, ni kazi ya kuwaandikisha wapigaji kura. Kwa hivyo kama kuna wengine ambao wanafanya kazi katika hospitali, aweze kueleza Wakenya wanafanya kazi na ni hospitali ipi, ndiposa Wakenya waweze kupanda basi wakwende kule kuhudumiwa.
@AlexMenjo katika mtandao wa Twitter anasema ndio anaunga mkono kufungwa kwa viongozi wa madaktari, na anasema matabibu wana ajenda fiche, hawana utu. Mwezi mmoja gerezani itawapa fursa ya kuzipanga fikra zao upya. Mtabadili nia sasa, kama anavyosema Alex Menjo kuwa ni kana kwamba pia madaktari kuna jambo lingine ambalo mnataka ama kuna nini ambacho Wakenya watafaidi ambao hawaelewi.
Asante Alex kwa maoni yako, lakini tuelewa kwamba Wakenya wengi wamejazwa kasumba ya kisiasa, na hata ikiwa malalamishi yetu ni malalamishi ya haki, bado kuna ile kasumba ambayo ingilia kati. Tunajua katika in fullness of time, wakati ambapo tutaweza kupata mkataba huu wa CBA, najua kwamba tutaipata utakapoelekea hospitalini na upate kwamba madaktari wameongezeka na huduma.
Samahani mtazamaji, hapo tumempoteza kidogo masauti ya Daktari Mwachi tumepoteza kidogo, lakini kabla ya kurejea kwake na kupeleka moja kwa moja.